Habari za mchana, hamjambo. Leo ni siku ya sita ya juma ndani ya mikutano hii ya makambi hapa Ruaraka. Na Mungu wetu ametupatia baraka za uzima wa milele na ameturejeshea furaha ya wokovu wetu tunapoelekea misho ya sikukuu hii ya makambi. Kwa huduma zote ambazo amenena nasi toka asubuhi katika nyimbo za sifa, katika kusikiliza neno, fursa ya kuzungumza na yeye katika matoleo na kusikiliza neno lake. Ya, sisi sote tunawiwa kulisifu jina lake. Leo na kesho tunaingia sasa angalau kwa siku hizi chache kuhusu ile sikukuu ya upatanisho ambayo ilikuwa inafanyika kila tarehe 10 mwezi wa 7 katika kalenda ya Kiebrania, ambayo hii tunayotumia kwa sasa ambayo ni Gregorian calendar ni Oktoba 22. Sasa hii tunaingia kwenye huduma ambayo ni nyeti sana, serious ministry, lakini inayotuunganisha na Mungu kuliko namna yoyote. Na mchana huu wa leo kuna neno moja pekee tunalokwenda kuliona. Kwa hivyo aya yetu ambayo imebeba mzigo wa ujumbe ambayo inatoka Zaburi 77 na ile ya 13, njia ya Bwana i katika patakatifu pake. Ni nani aliye kama Mungu, Mungu mkuu? Nani aliye kama yeye? Patakatifu inaitwa hivyo kwa sababu aliyepo hapo ni mtakatifu. Alipokutana na Musa jangwani, alimwambia, vua viatu vyako, maana nchi unayoikanyaga ni takatifu. Lakini ilikuwa jangwani. Nini kinafanya iitwe takatifu? Ni kwa sababu aliye mtakatifu yuko hapo. Ndivyo alivyomwambia pia Yoshua baada ya Musa, kwa sababu yeye ni mtakatifu, na alimwambia avue viatu. Kitendo hicho ilikuwa ni kumkumbusha anakutana na nani. Mungu mwenyewe jina lake anapotangaza linaitwa jina takatifu. Ndivyo unaona kwenye Biblia Mungu akisema jina langu takatifu. Ukipata nafasi ya kuona vile Mungu anavyoabudiwa mbinguni, wako wanadamu wenzetu wachache walioruhusiwa kuona wakiwa hapa duniani, na Mungu akawaongoza kuandika. Kulikuwa kuna ajenda nyeti Mungu alipowafunulia ibada juu mbinguni. Wakati wa nabii Isaya akiwa mdogo, ndio ameitwa tu kwenye ofisi ya nabii. Wakati akiwa ndio tu ameitwa, mfalme wa Yuda aliyekuwa jasiri, shujaa kukabili siasa za Mashariki ya Kati wakati ule, na wakati ambako Waashuru walikuwa wanatisha sana jeshi lao na ukatili mkubwa. Mtumishi huyu wa Mungu ambaye alikuwa anahimili kwa sababu alikuwa amemtegemea Mungu, anayeitwa Uzia anafariki ndani ya muda mfupi. Isaya ameitwa wakati ambako Yuda hawakuwa wanaishi kama Mungu alivyotaka, wakati ambapo viongozi wa kijamii walikuwa wanapenda rushwa, haki ilibadilishwa, maisha yakawa kama ya ile tunayoenda ya wanyama. Aliye na nguvu ana nguvu, aliye asiye na nguvu hana nguvu. Na ilifanyika katika Yuda, hata wakabadilisha giza wakaita nuru, na nuru wakaita giza, wakabadilisha utamu wakaita ni uchungu, na kichungu wakaita kitamu. Na hayo ndiyo maisha yaliyokuwepo, damu ikagusana na damu. Isaya anapoona upande wa viongozi mpaka makuhani walifanya hizo huduma kwa sababu ya fedha, na yeye tu ndio ni kijana mdogo. Kwa hiyo akiangalia kisiasa hali sio shwari, akiangalia hali ya kijamii katika maadili yako chini, akiona hali ya kiroho kwa taifa na kwa viongozi waliopewa dhamana pia ni tatizo. Kwa hivyo akiwa na hofu hiyo, ndio Biblia inatupatia Mungu akajifunua kwa Isaya. Ndio unaiona ile Isaya sura ya 6, wakati Isaya anamuona Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi na pindo la vazi lake limejaza hekalu. Maserafi wameitana na wanavyomsifu, angalia wanavyosifu, anasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Hawaimbi mwenye rehema, mwenye rehema, mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema, lakini viumbe hawashughuliki. Wanapo katika ibada wanazungumza habari ya utakatifu wake. Na mnaelewa kilichoendelea. Isaya alipoona ule utukufu wake, usafi wa Mungu, akaona alivyo yeye na akaona walivyo Yuda, na akasema, ole wangu maskini, nani atakayeniokoa? Tofauti na yale maneno aliyoyataja Paulo, yeye alisema ole wangu kwa kuwa mimi ni mwenye midomo michafu na ninakaa kati ya walio na midomo michafu. Serafi alitumwa akachukua koreo kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, na akaja akampiga na lile kaa, na akamwambia, katika hili kaa umetakaswa na dhambi yako imefunikwa ama imeondolewa. Ndipo ujumbe ukaja, ni mtume nani? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ambako watu wengi wanafikiri ni wito kwa Yesu Kristo, ulikuwa ni wito kwa nabii Isaya. Na wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini ukienda hata Agano Jipya, Yohana akiwa Patmo ile siku ya Bwana, kwenye ile Ufunuo sura ya 4 na ile aya ya 8, wenye uhai wanne, wazee 24, maelfu mara 10,000 mara hivi, ambao ni jeshi la malaika, wanapoabudu na kumsujudia yeye, wanachoimba pia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio maana inaitwa sanctuary. Sanctuary ambayo mzizi wake ni tulioangalia Kodesh, ambayo ina maana ya weka safi katika maadili, weka safi katika akili, safisha kitu ambacho kimetengwa kutoka katika maovu, consecrate ama sema dedicate. So dedication, consecration and purification, ambayo ina maana hiyo hiyo neno takatifu. Kwa hiyo Mungu anaposema mimi ni mtakatifu, ndivyo alivyowaambia walipofika tu Horebu, akamwambia Musa, kawaambie Israeli. Ndio kwenye ile Leviticus 19 verses 1 and 2, waambie mimi ni mtakatifu, waambie wawe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Waambie hivyo. Lakini hapo pia ameshazungumza kwenye Kutoka sura ile ya 19 ile aya ya 6, kama mtafuata kanuni zangu kweli kweli, mtakuwa tunu kwangu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. So holiness ndio jina lake, na anatamani watu wote wafikie hapo. Kwa hiyo nifanyie patakatifu, tengeneza Eneo takatifu nataka nikae pale, nikae katikati yenu, niwafanye kuwa watakatifu. Ndio maana Waebrania sura ile ya 12 na ile aya ya 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Leo mchana huu Mungu anatukarimu kuingia kuona hiyo huduma ya siku ya upatanisho, na hivyo tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, nena na kila mmoja wetu tukiwa hapa Ruaraka na wengine wakiwa mbali, lakini wametenga muda wao kusikiliza sauti yako. Yote yatakayonena yatuwezeshe kukuona ulivyo mtakatifu na mbaya dhambi ilivyo, na Roho Mtakatifu atusaidie kuishi sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Waebrania sura ya 9, msomaji. Waebrania sura ya 9 ile aya ya 6 na ya 7. Hebu soma hapo
9 aya yake ni ya 7 na 8.
aya ya 6 na ya 7.
6 na 7 waraka kwa Waebrania imeandikwa: basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima,
Hema ya kwanza daima,
wakiyatimiza mambo ya ibada.
wakifanya huduma hizo zilizokusudiwa.
Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake
Kile chumba cha pili anaingia kuhani mkuu peke yake
mara moja kila mwaka,
mara moja tu kila mwaka,
wala si pasipo damu,
wala hawezi kuingia isipokuwa awe ana damu.
atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu.
Anafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yake, nafsi yake na dhambi za hao watu, na Biblia inasema za kuto kujua. Hiki ni kipengele cha kwanza siku ya leo. Kuna vipengele vitatu, 3 items. Ya kwanza, patakatifu pote, ile chumba cha kwanza na hii siku ya upatanisho ilihusu tu dhambi za kutokujua. Dhambi za kutokujua. Basi nitataka niingie kidogo katika dhambi za kutokujua. Biblia itueleze ni kitu gani. Hema hiyo ama patakatifu haijawahi shughulika na dhambi za kujua. Inashughulika na dhambi za kutokujua. Hata ile huduma ya kila siku na hii ya huduma ya mara moja kwa mwaka ni kwa ajili ya dhambi za kutokujua. Sins ignorances. Hii ni dhambi gani? Unintentional, sio za makusudi, sio za kuplani, za kupanga kwamba nitafanya dhambi alafu nitakuja nikaungame na kutubu. No, the sanctuary was not there for intensive, what we can call it, intentional sin. It was not for that kind of sins. Hebu soma katika kitabu cha Leviticus ambako ndiko inakuangia kuanzia chumba cha kwanza ili ndipo uingie chumba cha pili, zile za huduma za kila siku. Angalia Leviticus. Leviticus anaeleza vizuri katika ile sura ya 4 aya ya 2. Hebu soma.
Aya yake ni ya pili, sura ni ya 4, mambo ya Walawi. Haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yoyote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Ndio. Uambie. Akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Katika neno lolote ambayo Bwana amelizuilia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi.
Ndio. Umeenda aya ya ngapi sasa?
Ya tatu.
Mimi nimesema ya pili tu. Mtu akifanya dhambi ya kuto, Mmesikia amesemaje? Au mmeiona imesemaje pale? Ni dhambi gani amesema? Ukiona watu umetatanika hivi, ina maana yake turudie kusoma. Soma tena msomaji.
Haya, nena na wana wa Israeli waambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia, katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe,
Aya ya pili. Ndio. Pasipo kukusudia, dhambi ya kuto, yani kwa lugha nyingine dhambi isiyo ya makusudi ndio inaitwa mtu ameifanya ignorantly, unknowing, unaware, committing sin unaware. Na anaikupitiaje hii dhambi? Katika Hebrew word na Greek word anaieleza ya kwamba ni ile ambayo unashangaa umeanguka, umejaribiwa, lakini huku umeweka nafasi ya kuanguka, ile umeshangaa umeanguka, haikuwa plani yako, you have not budgeted for it, but it happens. Na ndio anayetaja kwenye ile First John kwenye ile 2 verse 1 anasema ya kwamba nawaandikia ili msitende dhambi, na kama mtu ametenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, ambayo inaeleza ya kwamba Mungu ametuandikia ili tusitende dhambi, lakini ikatokea tumeanguka, anasema bado tuna mwombezi kwa Baba. Hii ni dhambi gani anayosema? Dhambi ya kutopanga, dhambi ya kutokusudia. Hii ndio inaitwa na ndio ilifanyika kwenye sanctuary. Utakaso wote ni dhambi ya kutokupanga, ambayo sio ya makusudi. Na utaona mstari wa 13 hiyo Walawi 4, utaona mstari wa 22 Walawi sura ya 4, utaona mstari wa 27 Walawi sura ya 4, utaona Walawi sura ya 5 aya ya 13, utaona Walawi sura ile ya 22. Yako haya maneno yamerudiwa mara nyingi sana. Dhambi ya isiyo ya makusudi, ya kutokusudia, ndiyo iliyokuwa Mungu anasema wachukue wanyama waje wafanyie upatanisho, ya kutokujua ama ya kutokukusudia. Na ndio maana unaona hiyo Hebrew 9 alafu verse 7 tuliyosoma, hata siku ya upatanisho Yom Kippur ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi isiyo ya makusudi. Hebu nenda kwa Numbers, Hesabu sura ya 15, usome aya ya 27 hadi aya ya 31, uone anavyoelezea Numbers 15 27 to 31.
Imeandikwa,
Hebu soma.
imeandikwa tena, kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua,
Imeandikwa, akifanya dhambi pasipo kujua, pasipo kujua ama isiyo ya makusudi. Hiyo ndio lugha ambayo inatafsiriwa kwa Kiswahili. Dhambi unafanya, dhambi ninafanya, lakini sikujua. Maana yake haikuwa kwenye mipango yangu, sikuwa nafanya kwa sababu nimejua. Nimejua baada ya kufanya, nimejikuta nimeanguka, na haikuwa kwenye ratiba yangu kufanya hivyo. Hebu soma msomaji.
ndipo atasongeza mbuzi mmoja mke wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya dhambi.
Ndipo analeta sasa mnyama kwa sadaka hiyo ya dhambi.
Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye, atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake,
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ili afanywe upatanisho huyo mtu.
naye atasamehewa. Mtakuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo kujua, kwa huyo Aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli, na kwa mgeni akaaye kati yao.
Sheria ni moja tu. Ndio.
Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi,
Akifanya hiyo kosa kwa nini?
Kwa kusudi, kama ni mzalia,
Kwa makusudi, kwamba ni Mwisraeli ambaye ni mzaliwa ama ni mgeni,
kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana,
huyo amefanya nini? Huyo huyo ametukana Bwana.
amtukana Bwana, Na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Huyo haambiwa alete wanyama, hamna, hakuna huduma ya upatanisho kwa dhambi ya makusudi. Badala yake atakatwa mbali na watu wa Bwana. Kwa hiyo huduma ya patakatifu sio dhambi ya kupanga alafu nitaungama na kutubu. Hapana, dhambi ya kuplani haina kafara. Hakuna sanctuary for intentional sin. There is no sanctuary service for intentional sin. Badala yake atakatwa mbali na watu. Reason, dhambi ya kupanga ni kumtukana Mungu. Dhambi za makusudi ni kumtukana Mungu, hazina kafara. Soma, endelea kusoma usikie.
Kwa sababu amelidharau neno la Bwana,
Amedharau neno la Bwana
na kuyavunja maagizo yake, mtu huyo atakatiliwa mbali,
amevunja maagizo ya Bwana, atatengwa mbali,
na uovu wake utakuwa juu yake.
Utakuwa juu yake. Kwa hiyo dhambi ya makusudi haina kafara, badala yake atauawa, kwa sababu neno lilotumika pale karatha ambayo linamaanisha ya to be cut off, ndio neno lililotumika kwa kifo cha Kristo wakati Gabrieli anamwambia Danieli katika yale majuma 70 lile la mwisho, the Messiah shall be cut off, na lina relate kwenye upande wa covenant. Kwa hiyo anakuwa disconnected from the covenant. Hakuna namna nyingine. Sio tu ameuawa kama amepigwa mawe akafa, amekufa kifo cha pili, ambayo ni total dismissal from the face of God. Kwa hiyo anapokuja hawezi fuka ufufuo wa kwanza, ni ufufuo ule wa pili. Hiyo lugha ya to be cut off, amekufa kile kifo ambacho ni Mungu alisema utakufa hakika. When God kills, sio kwamba atamfufua kifo cha kwanza, ufufuo wa kwanza, no, atafufuka ufufuo wa pili. Mungu anapoua, maana yake hawezi pata uzima wa milele, amekuwa disconnected. Na ndio naiona kwenye New Testament. Angalia kitabu kile cha Hebrews 10 verses 26 to 31. Unapoona Paulo anaandika habari hizo, sio kwamba anaandika kutoka mahali popote tu, kwenye maandiko anarejelea, anarifaa kwenye Biblia. Waibrania sura ya 10 na ile aya ya 10, ya 26 hadi 31.
Imeandikwa, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Naam. Tukifanya dhambi kusudi na wakati tuna ukweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Kristo hawezi kutakasa dhambi hiyo, haibaki tena dhabihu. Anazungumzia habari za Kristo. Unajua kitabu cha Waebrania kinazungumzia Kristo na Kristo peke yake katika kulinganisha, in comparison, Kristo pamoja na angels kwamba ni bora kuliko malaika. Kristo pamoja na Moses, better than Moses, better than Joshua, better than sacrifice, whatever you can call, better than everything. Kwenye Hebrews kwanza chapter 1 up to 13, with Jesus you have a better faith, kwenye Hebrew 11. Sasa anaposema hapa kwenye 10 na 10 anasema ya kwamba mtu akimfanyia kafara ya Yesu hiyo madhambi ya makusudi, anasema there is no sacrifice for intentional sin. Kafara ya Yesu haina nafasi ya kutakasa dhambi za makusudi. Hebu soma msomaji.
Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha
Itabaki hukumu inayotisha.
na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Ndio.
Mtu aliyeidharau sheria
Mtu aliyedharau sheria ya Musa
hufa pasipo huruma.
alikufa bila huruma.
Kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Imradi kuna mashahidi waliothibitisha, atakufa bila huruma. Basi mwaonaje?
Mwaonaje? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu,
Alisemaje Mungu? Kwamba yeye atapatiliza kisasi,
mimi nitalipa.
kwamba ndiye atakayelipa.
Na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Mungu atahukumu watu wake. Unafika mpaka 31.
31. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo anachokieleza kufanya dhambi makusudi, damu ya Yesu haina nafasi kwa kazi hiyo. Dhambi ya makusudi haina huduma ya upatanisho. Hiki ndicho anachotueleza kwamba atafanya huduma kwa dhambi za kutokujua. The first apartment na second apartment, the holy place and the most holy place, zote zilihusu dhambi za kutopanga, dhambi ambazo sio za makusudi. Dhambi ya makusudi haikuwa na kafara, kwa sababu kafara ilikuwa inaenda kwa Yesu Kristo mwenyewe, wakifundishwa Waisraeli ya kwamba dhambi isipate mipango kwa Wanaisraeli, maana ikifanywa mipango hakuna ondoleo. Kwa hiyo hapa kuwepo na huduma ya kutakasa dhambi ya kupanga. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapoingia kwenye sanctuary, the day of atonement. Naanza utangulizi wa polepole ambayo uweze kuona ni nini kinasemwa hapa. Jambo la pili ni ubaya wa dhambi yenyewe, the seriousness of sin. Kama dhambi ya kutokujua iligharimu Jewish economy, hiyo ni dhambi ya kutokujua ndiyo iliyokuwa hivyo, maana bila damu hakuna ondoleo, bila kafara hakuna ondoleo. Hii ni ya kutokujua, lakini iko mbaya kiasi hicho. Na hili kuonyesha namna gani ilivyo mbaya, kwenye ile Walawi sura ya 4 amecategorize 4 areas, positions, kuonyesha dhambi ilivyo. Ameiweka katika daraja 1, 2, 3, 4. Na daraja la kwanza anaanza na anointed priest, kuhani akitenda dhambi. What happens when a spiritual leader commits sin? What happens? Na hiyo ni kwenye Leviticus sura ya 4 ile aya ya 12, 13 mpaka ile aya ya 21. Anachosema, amesema akifanya dhambi kuhani, anasema dhambi yake inaleta shida kwa Israeli. Hebu soma aya ya 13. Aya ya 13 Leviticus, kitabu cha Walawi sura ya 4.
Aya yake ni ya 13, kitabu ni Walawi sura ya 4. Imeandikwa, na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi.
Imeandikwa Ngoja, ngoja, ngoja. Nenda aya ya 3. Hapo ni mkutano. Nenda aya ya 3 na aya ya 4. Aya ya 3 mpaka ile aya ya 12 ndio inahusu the high priest, inahusu priest, anointed priest, kuhani.
Aya yake ni ya 3.
Kuhani yeyote, kwamba ni high priest ama ni kuhani, imradi ni anointed priest.
Soma aya 3.
Aya yake ni ya 3. Kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu.
Akifanya dhambi, Dhambi ya kuhani inaleta hatia juu ya watu. Wewe andika tu kwamba kwa kuhani mkuu pale ni kuanzia aya ya 3 mpaka aya ya 12, ama kuhani yeyote, aya ya 3 mpaka aya ya 12 katika Walawi sura ya 4. Yeye alipaswa afanye yafuatayo: alileta ng'ombe, na yule ng'ombe ndiye aliyekuwa kwa ajili yake, na anaweka mkono juu yake, tuliona vipindi vya nyuma. Halafu anachinjwa yule ng'ombe, inachukuliwa damu, damu iliyotokana na dhambi ya kuhani aliyetiwa mafuta ilikuwa inaingia mpaka chumba cha kwanza na inanyunyiza mbele za Bwana, kwa maana ile curtain, lile pazia linalotenganisha chumba cha kwanza na cha pili, lazima damu ainyunyize kwa kidole chake mara 7. Halafu ndipo aje afanye kwenye ile madhabahu ya kufukiza uvumba, anasimia kwenye zile horns zake, kisha anaenda nje kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, anafanya kama alivyofanya huku, lakini sehemu ya damu iliyobaki yote anaimwaga pale. Kwa hivyo ina maana stages za dhambi ya mti wa mafuta ilikuwa inaingia mpaka chumba cha kwanza kwenye pazia before the Lord. Nini maana yake? Dhambi ya kuhani inachafua madhabahu ya kuteketeza sadaka, hivyo unahitaji atonement. Mbili, dhambi ya kuhani ilienda mpaka kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba. Maana yake dhambi inaathiri prayer life. Prayer life of a leader, church or spiritual leader. Maisha yake ya sala yameharibika kwa sababu yeye anahusika na watu, ana connect na watu. Inafika mpaka hapa, lakini inafika mbele za Bwana kwenye pazia. Damu yake itafika kwenye pazia na anatoa ng'ombe, ndipo aweze kufanyia upatanisho. Kuanzia aya ya 13 mpaka aya ya 21 ni dhambi ya community, sin of the congregation. Hiyo dhambi ya jamii nayo ilihitajika ng'ombe. Kama ilivyokuwa procedure za anointed priest, ndivyo ilivyo procedure kama kanisa litafanya dhambi iliyofichamana ikaja ikajulikana, itafanyiwa upatanisho kwa kuleta ng'ombe, na wazee wa Israeli watapress their hand upon the head. Tofauti ni hiyo kwamba ile ya kuhani aliyewekwa mafuta ni yeye ndiye anaweka mkono wake, lakini ile dhambi ya kanisa, dhambi ya taifa, dhambi ya jamii, vyo wazee husika wa jamii hiyo ndio wataweka mikono juu yao. Huu ndio mfanano na utofauti, dhambi ya anointed priest na hii ya community. Na wote hawa dhambi yao ikishafanyika hivyo, damu lazima ifike mpaka kwenye chumba cha kwanza, ifike kwenye pazia mara 7 inyunyiziwe, ifanyie hiyo, asimee kwenye zile horns ya madhabahu ya kufukiza uvumba, na afanye hivyo hivyo madhabahu ya kuteketezwa sadaka, alafu na sehemu iliyobaki ya damu imwagwe chini. Na bado walikuwa wanafanana hivi, ile sehemu ya nyama yote ya yule mnyama ya ama ni dhambi ya kuhani aliyetoa mafuta ama dhambi ya jamii, iliendwa ikachomwa yote nje. Kwa hiyo dhambi ya kuhani aliyetoa mafuta, dhambi ya jamii kwa maana ya congregation, ilikuwa treatment yake ni moja, ni ng'ombe, hao nao ni ng'ombe. La yote inachomwa, inateketea, damu inakuja chumba cha kwanza, hawa nao damu inakuja chumba cha kwanza. Yote yule mnyama alichomwa moto na damu ile ilifika chumba cha kwanza. Ukiingia aya ya 14 mpaka aya, sorry, aya ya 22 mpaka aya ya 26, hapo naona dhambi ya kiongozi wa jamii, civic leader, political leader. Kiongozi yoyote wa jamii akifanya dhambi, yeye haleti ng'ombe, analeta mbuzi mme.
Angalia changes zinabadilika. Yale kote kuhani analeta ng'ombe, lakini akifanya huyo ambaye ni civic leader, a ruler, a priest, analeta nini? Analeta mbuzi gani? Mbuzi mme. Kwa hiyo naangalia sio ng'ombe, ni mbuzi. Anachokueleza ni nini? Anakueleza seriousness of sin when it is committed by spiritual leader or the whole congregation. Kwa hiyo kiongozi wote wa kiroho asije akasema hata mimi naye ni mwanadamu, mbona na nyinyi mnafanya uasi? Ni kweli ni mwanadamu, ni kweli tunaweza tukaanguka, lakini dhambi ya spiritual leader treatment yake mbele za Bwana ni tofauti na church member. Na ameeleza vizuri akasema hivi, akifanya dhambi kiongozi wa kiroho analeta hatia kwa congregation. Na ndio maana ukitaka kanisa liwe asi, weka leaders who are not spiritual, wataharibu kanisa, maana dhambi yao italeta hatia kwa kanisa. Huwezi ukalinganisha kiongozi wa kiroho na kiongozi wa kisiasa. Mbele za Bwana huyu wa kiroho yeye anaitwa ni muonaji, anayo mapenzi ya Bwana, anajua to separate what is common and what is sacred. To sin for a spiritual leader is a serious case. Lakini ukimalizia ile ya aya 27 mpaka 35, anakuja individual anapotenda dhambi. Individual anapotenda dhambi ni inataka kufanana na yule civic leader, ila tofauti ni mbuzi jike, sio dume kwa civic leader. Lakini pia anaweza kama sio mbuzi anaweza kuwa ni kondoo. Na huyu civic leader na huyu individual, hawa wawili wa mwisho, hakuna damu inayoingia chumba cha kwanza. No, damu inaishia kwenye madhabahu ya kuteketeza sadaka, haiji chumba cha kwanza. A civic leader or politician, whatever unaweza kumuita priest or a ruler, haiji chumba cha kwanza, inaishia kwenye madhabahu ya kuteketeza sadaka. Lakini pia an individual sin nayo haingii chumba cha kwanza, inaishia kule kwenye madhabahu. Lakini hizi za watu wawili ama maeneo mawili, spiritual leader na congregation, ndio zinaingia chumba cha kwanza. Mungu alikuwa ameweka hivyo kuwasaidia kujua dhambi ikifanywa na congregation ama ikafanywa na spiritual leader, hiyo sio ya kawaida. Utendaji wake kwa ajili ya utakaso, lazima damu ingie chumba cha kwanza, iguse mpaka kwenye pazia, iguse kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, iende kwenye madhabahu ya kuteketeza sadaka. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amefanya. Seriousness of sin yeyote, na hizo zote ni dhambi za kutokujua zote. Hakuna dhambi ya kujua iliyokuja patakatifu, hakuna. Ila aliyefanya dhambi ya kujua aliuawa. Sio alileta kondoo, sio alileta mbuzi, sio alileta mbuzi, hakuna. Ni kifo, kwa sababu ametukana Mungu na amemdharau. Kwa hiyo haipoepo na kafara. Kwa hiyo zote ni dhambi za kutokujua zisizo za makusudi, aliziweka katika kategori hizo. Na hiki ndicho anachokisimulia pale. Kwa hiyo anaeleza tu kwamba dhambi ni mbaya, kama ya kutokukusudia inaweza kuwa treated in that way, inaweza kufanyiwa hivyo. Dhambi ni mbaya kwa sababu dhambi inaua, na ndio maana bila uhai dhambi haiwezi kuondolewa. Hata ya kutokujua ilimuharibu mtu, ilimuua mtu, na ili aweze kupona alihitaji substitute. Kwa bahati mbaya, katika kipindi chetu hiki huwa tunaposoma ile Warumi 5:20 tunasema dhambi ilipoongezeka neema ya Mungu ilikuwa nyingi zaidi. That's Romans 5:20.
Kwa hiyo mtu akisoma pale, dhambi ilipoongezeka, neema ya Mungu ikawa nyingi. Kwa hiyo mtu anasema jamani, neema ni kubwa kuliko dhambi. Yes, ni kubwa kuliko dhambi. Lakini wanaposema hivyo wanamaanisha nini? Wanamaanisha hata ukitenda dhambi usisahau neema ni kubwa kuliko nyingi. Hii ndio aliyosema usitumie neema kama kinga ya kuishi maisha ya dhambi. Unajua ukiishia hapo, wakati Paulo anaendelea kuelezea, kwa sababu kuanzia sura ya kwanza mpaka ya tatu aya 21 anazungumzia habari ya universal problem of human. Sin is a universal problem. Akishaingia chapter 4 mpaka ile sura ya 6 anazungumzia divine solution to human problem which is universal. Ndipo anaanza kuelezea. Kwa hiyo sura ya 5 anaelezea the grace of God ambayo inaweza kuhold the trend of sin. Na hapo anapofika sura ya 6, hebu msomaji soma sura ya 6 ya Warumi, sura ya 6 na ile aya ya kwanza na ya pili. Yom Kippur, patakatifu na huduma ya upatanisho. Hebu soma
Aya yake ni ya kwanza, Imeandikwa, tuseme nini basi?
ya kwanza na ya pili. Ndio. Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi.
Kwa kuwa alishasema kwenye sura ya 5 aya 20, nasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema iwe. Akasemaje msomaji?
Hasha.
Hapana.
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hatuwezi kuishi kwenye dhambi kwa sababu tuliifia dhambi. Ndipo unaona nakuletea interpretation ya kifo cha Yesu ni nini? Ni maana yake ni ubatizo tunaopitia leo. Tulizikwa pamoja na yeye kuanzia hiyo sura aya ya 3 na kuendelea. Kwa hiyo anasema hatuwezi kuishi katika dhambi kwa sababu tulipoamini tuliifia dhambi. Sasa mtu anayeishia kwenye ile sura ya 5 aya ya 20 anasema neema ya Mungu ni nyingi kuliko dhambi. Kumbe yeye anadhani kwa kuwa neema ni nyingi basi tuishi katika dhambi. Anasema hapana, sisi tulioifia dhambi hatuwezi kuishi katika nini? Katika dhambi. Anachosema ni nini? Ukisema neema ya Mungu ni nyingi, maana yake wewe hauishi katika dhambi. Angalia Tito sura ya pili ile aya ya 11 na 12. Angalia anachoeleza pale Tito 2 aya ya 11 na 12. The seriousness of sin. Hebu soma hapo.
Imeandikwa, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Aha. Hiyo neema ya Mungu hiyo inayotuokoa wanadamu wote imefunuliwa.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Inatufundisha kukataa uovu Inatufundisha kukataa tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia. tupate kuishi kwa kiasi, haki,
ili tuishi kwa kiasi moja, tuishi kwa haki mbili, na utakatifu
na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
huu wa ruaraka. The grace of God teaches us to say no to sin. Yaani ukiona mtu anasema neema ya Mungu ni nyingi sana, anachosema ni hivi, imenisaidia kukataa uasi, uovu na tamaa za kidunia, na katika ulimwengu huu tuishi kwa kiasi katika utauwa kwenye ulimwengu wa sasa. So the grace of God teaches us not to live in a sinful life. Neema ya Mungu unayosikia wahubiri wengi wanaisema kana kwamba ina encourage tuishi katika dhambi, hiyo ni neema ya wahubiri na sio neema ya Mungu. Ukisema neema ya Mungu ni nyingi kwangu, unachosema ni kwamba Mungu amekuwezesha kushinda dhambi. Neema inapokuwa nyingi ni kwamba amenipatia uwezo wa kukataa dhambi. Kama neema hii haiwezi kunipatia uwezo wa kukataa dhambi, hiyo haitakuwa neema ya Mungu inayokoa watu wote. Itakuwa ni neema hiyo, sijui hata inaweza ikaitwa neema, hata sielewi, kwa sababu the grace of God is Powerful to save us from sin. Not in sin, but from sin. It takes us away from sin, not to encourage us into a sinful life. The grace of God teaches us to say no. The seriousness of sin. Kipengele cha tatu na cha mwisho. There is no benefit to sin. Hakuna faida katika kutenda dhambi. Nisikilize vizuri sasa hapa. No benefit to sin. Unaposoma hiyo Leviticus, yule mnyama alipotolewa na kuhani yeyote, nyama yote iliteketezwa. Yule mnyama aliyetolewa kwa niaba ya jamii, community, iliyote nyama ile ilichomwa moto, iliteketezwa. Alipotoa priest, yule kiongozi wa kijamii, sehemu ya ile nyama anaweza kula kuhani. Akitoa individual, sehemu ya ile nyama alikuwa anapewa pia kuhani, isipokuwa ya anointed priest ilichomwa yote moto, kasoro ile aliyoelekeza ambayo ilikuwa inateketezwa harufu kwa Bwana, lakini iliyobaki yote iliteketezwa kwa moto. Aliyokuwa anatoa kwa niaba ya dhambi ya jamii yote iliteketezwa kwa moto, kasoro ile sehemu ambazo kwa zinatolewa kwa Bwana kama harufu nzuri ya kupendeza. The rest it was consumed by fire. Hii iliyotolewa na kiongozi wa kijamii, sehemu alipewa kuhani aliyehusika kwa huduma ya siku ile. Hii iliyotolewa na huyu ambaye ni Mwanaisraeli, sehemu ilichukuliwa kwa sehemu ilichukuliwa kwa ajili ya kuhani. Na unaiona hiyo Leviticus 7 verses 8 to verses 6 to 8. Lakini utaiona pia Leviticus 21 verses 21 to 23, na inaitwa ilikuwa ni chakula cha Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawapa Walawi waliofanya hizo huduma wa participate, wapate share kwa ile wa moja ile individual anayeleta sadaka ya hatia, sadaka ya nini, yote ilikuwa pale. Hii ni kusemaje basi? Hakuna benefit ya dhambi. Kuhani akitoa yule mnyama hawezi kupata portion kwa sababu ni yeye anayetoa. Maana yake ni kwamba huwezi faidika na utoaji wa kafara ya dhambi yako. Moja. Mbili, dhambi ya jamii huwezi faidika chochote. Tatu, yule mkuu katika serikali, katika jamii, na yule mmoja mmoja anayetoa hawezi faidika na dhambi hiyo kwa yeye mwenyewe. Badala yake kuhani ndiye aliyechukua sehemu, na unajua alikuwa ni present Mungu, kwa kweli iliitwa ni chakula cha Bwana. Hii ni kusema mtoaji hakuwa na sehemu kwa kafara. No benefit to sin. Ingelikuwa hivyo kuhani angechangamkia kuzini, angechangamkia dhambi yoyote ili aje apate benefit ya hiyo. No, iliteketezwa. Na bado ndio maana kuhani wakati anashare sehemu kwa wale waliokosa, kumbuka kuhani alikuwa ni kuhakikisha watu wanaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo alikuwa hawaombei kuanguka dhambini ili aje benefit katika matoleo. Never. Na hii imekuwa siku zote kwamba Mungu amehakikisha mwanadamu ajue kutenda dhambi hakuleti faida kwake. Kwamba ni namna yoyote ile ameiba, kwamba ametoa rushwa, kwamba amefanya hiki, hawezi faidika na kutenda dhambi. Hii iko kwenye sanctuary. No any human being will have any kind of benefit because of committing sin. Wakati mimi na wewe tunafanya maamuzi, tunaona kama tuna benefit. Tukifanya dhambi hii tunaona kama tuna benefit. Hapana, ameiweka kwenye sanctuary. Hakuna faida ya kutenda dhambi. Moja, ndio maana ameeleza yeye mwenyewe. Mbili, akieleza hivi katika huduma yote inayohusu Injili, no one will benefit materially. Hakuna, kwa sababu ile huduma ya kutoa kafara ilikuwa inahusu huduma ya ukuhani. Ndio maana unaona Petro Ya kwanza sura ya 2 na ile aya ya 9, sisi ni ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo Wakristo wanaoamini wanafanya kazi ya ukuhani ili wajue hivi, katika ile kazi wasifocus kwenye material benefit, kwa sababu sanctuary ministry and services, no any human being ana benefit katika kazi ya wokovu hiyo. Na ndio maana Paulo anawaandikia Warumi ile sura ya 15 na ile aya ya 16, anasema ili niifanyie kazi ya injili ukuhani. Anasema anafanya kazi ya ukuhani ya injili. Ukisema napeleka injili, unafanya kazi ya ukuhani. Hebu soma neno hilo katika Warumi sura ya 15 na ile aya ya 16.
Aya yake ni ya 16.
Unaposema napeleka kazi ya injili, hiyo ni kazi ya kuhusu wokovu wa watu, na focus yetu isiwe kwenye material gain. No, hebu soma.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu,
ninakuwa mhudumu wa Kristo Yesu
kati ya watu wa mataifa,
kati ya watu wa mataifa,
niifanye injili ya Mungu kazi ya ukuhani.
Hiyo ni kazi ya ukuhani katika injili ya Mungu,
kusudi mataifa wawe sadaka,
wawe sadaka kwa Mungu. Injili tunapoipeleka ni kazi ya ukuhani. It's about reconciliation. God is on the process of reconciling himself with our fellow human beings. So we cannot focus on material benefit. Wahubiri sisi, waimbaji ninyi, wainjilisti wowote, tusifocus katika injili kwa mambo ya mafanikio. There is no benefit katika ulimwengu huu. Mtu mmoja anasema, "Pastor, subiri kidogo. Hakuna kitu chochote kinachohusu kwenye altar, kwenye madhabahu, kinahusu habari ya reconciliation, kinahusu habari ya Kristo." Anachosema ni hivi, ondoa akili ya kufaidika kimwili, kwa sababu ni swala la Yesu Kristo na wokovu wa watu. Kama ni waimbaji, chochote mnachokifanya, usifocus kwenye material gain. Preachers, literature evangelists, and whoever, when we focus on material things, that is forbidden from the sanctuary. There is no benefit to sin. Katika huduma yote inayohusiana watu waondolewe dhambini, hakuna mwanadamu anayefanya huduma hiyo anayetazamiwa kubenefit. Na hii ndio maana Petro aliposema tumeacha vyote, tutapata nini basi? To forsake to receive what? Yesu akamweleza utapokea mara 100 ikiwa ni pamoja na udhia. Sasa mashamba, wadada na kaka, wazazi na nyumba, na kisha uzima wa milele. Ndivyo anasema kwenye ile Mathayo 19 ile aya 27. Ndivyo anaeleza namna ile, ukienda mpaka aya 29. Kwa hiyo mtu anasema utapokea mashamba mara 100, mashamba wa wiki na mara 100, nyumba mara 100, ndugu na wa kike na wa kiume mara 100. Ni nini maana yake? Na mpaka hata ameiandika kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 10 ile aya ya 27 mpaka 30, anasema nayo mara 100 sasa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo mara nyingi watu wanasema tukiacha mambo haya tukamfuata Yesu tutapokea mara 100, lakini usiishie pale. Wewe muulize tu Petro kama ni kweli alipokea hiyo mara 100 ambayo watu wengi wanaifikiri. Ninakumbuka siku ile wakati anaenda ibada yeye na Yohana katika ule mlango wa uzuri kwenye ile Matendo sura ile ya 3 na ile aya ya 3 hadi ya 6, wakakuta mtu anaomba ile siku ya saa 9 ile, akamfikia pale, Petro na Yohana wakamkazia macho, alafu Petro akasema tutazame sisi. Biblia inasema ya kwamba akajua atapokea zaidi, yani atapata fedha yule aliyekuwa anaomba. Lakini angalia ile aya ya 6 kwenye ile Matendo sura ya 3, anasema, hebu soma hiyo Matendo sura ya 3 na aya ya 6 uone kile Petro alichosema. Soma msomaji.
Sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 6, Matendo ya Mitume.
Inasema,
lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho
Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, ndicho nitakachokupatia, Kipi hicho?
ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama uende.
simama uende.
Lakini ndio huyo aliyeambiwa utapokea mara 100 mashamba, utapokea mara 100 majumba, utapokea mara 100 hiki na kile. Lakini hapa anasema sikiliza, mimi sina fedha wala nini wala dhahabu, ila nina Yesu. Kwa jina lake simama ufanyeje? When we serve God, we receive God, not money. Na ndicho alichokisema kwenye Mathayo sura ya 6 ile ya 24, hamwezi kutumikia Mungu na nini? Na fedha. Maana uwezi utamchukia huyu na kumpenda huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa nini anasema fedha? Kwa sababu uwezi, ukitumikia fedha you get money back. Are you listening? Eh? Ukitumikia fedha maana yake you invest your mind, you invest your ideas, you invest your time, you invest your energy, you invest your whatever, your talent and everything, your profession, so that you may get something back. If you invest on what? On poultry, you will get poultry back. You invest on herds, you will get that back. Ukitunza mifugo, utapata mifugo kwa wingi. Ukitunza kuku, utapata kuku kwa wingi. Ukifanya hiki na kile, utapata hicho. If you serve God, you receive God, not material. Najua watu wana wrong motive. Wanasema ukimtumikia Mungu maisha yako yatapanda juu. What? Financially? Do you need to serve God so that you may be financially okay? Tuna watu hawana Mungu na wana maisha ya kiuchumi. Kumtumikia Mungu ni kumpokea Mungu na sio vitu vyake. Ndicho anachokieleza hapa, there is no benefit to sin. Hatuwezi kubenefit kwa kumtumikia Bwana. No, ukimtumikia Bwana unapata Bwana maishani mwako. You serve God, you receive God. Na ndicho alichomwambia yule mtumishi, akatoa mfano kwenye ile Luke 7. Soma hii aya ya mwisho, Luka 7. Angalia Luka 7 hiyo. Alafu angalia aya ya 7 hadi ya 10, vile Yesu anavyoelezea watumishi wa Injili walivyo. Hebu soma wewe na mimi ambao ni uzao wa kikuhani, watu wa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Luka sura ya 17. Sio 7. Luka 17 aya 7 hadi ya 10. Soma uangalie kile anachokizungumza pale.
17:7 Injili ni ya Luka.
Ninasema
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe,
Aha.
atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula?
Ambiwaje? Keti ule chakula.
Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula,
Je, kwamba bwana wake atamwambia umetoka shamba, fanya kwanza tayari kwa ajili ya chakula kwa ajili yangu nile,
ili nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa.
njoo unitumikie, nikishamaliza kula na kunywa, ndipo na ninyi sasa wewe watumwa utakula na kunywa.
Je, atampa asante yule mtumwa
Aha. Je, atamwambia asante yule mtumwa wake
kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa?
maana ametekeleza maagizo?
Vivyo hivyo nanyi
Vivyo vivyo nanyi
mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa,
tukishatenda yote ambayo Mungu wetu ametuagiza, sema nini?
semeni, sisi tu watumwa wasio na faida,
Sisi ni watumwa tusio na faida,
tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
tumefanya yaliyopaswa kufanya. Usihudumu kwa ajili ya recognition. It's a great loss. Usifanye ili Mungu akufanyie kitu kwa uzima wa sasa, na usipokiona unasema mbona ninamtumikia Mungu najitoa hivi na haya yanatokea. Sio hivyo. Sisi ni watumwa wa Mungu wetu tusio na faida. Tukifanya mapenzi yake, hebu furahi kwamba nimefanya mapenzi ya Bwana wangu. Sio kwamba hakuna anayenitambua, sio kwamba wajanipatia hiki na kile. Ukifanya chochote kwamba ni professional yako, taaluma yako unaitoa kwa ajili ya wokovu wa watu. Wewe ni mwalimu, professional teacher, Unapofanya ile nani vocational Bible school, watu wanakuja kujiandikisha, unaomba vifaa kwa kanisa, unafundisha, unawaeleza nini maana ya hiki na kile. Wewe umesoma biolojia, umesoma physics, unafundisha tuition kwenye VBS. Use your talent, use your professional, use your spiritual gifts. Unaposhughulika na mambo ya kiroho, usilenge benefit ya dunia hii, ila useme wewe Bwana utukuzwe, nimefanya niliyopaswa kufanya. Usifanye sema mbona sijafaidika na hiki. Swala linalohusu madhabahu ni swala linalohusu wokovu wa watu, ni swala linalohusu kutengwa watu kwa dhambi, halilengi kufaidika nalo kwetu sisi sote. Preachers and singers and evangelists and whoever, church members, ukifanya chochote kwa ajili ya Calvary, usilenge faida. Faida yetu ni moja kubwa. Ukimtumikia Mungu unampokea Mungu. Ndicho Petro alichosema, hatuna hicho, hatuna hicho, hatuna hicho, sisi tunaye Mungu, kwa jina lake simama uende. Na akasimama akaenda. Material things vimeharibu huduma za watu wa Mungu wengi. Material benefit imeharibu imani ya watu wengi. Ukitaka hivyo vitu vipate, sio katika kutumika kwa Kristo. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Anahakikisha hawa makuhani wangu, anahakikisha hawa waumini wangu hawawezi kupotoka kwenye focus. Focus is about eternal life, to be redeemed, to be brought back before the presence of God, not to have money, not to have good health, not to have whatever. Hivyo vitu havizunguki kwenye madhabahu. Kinachozunguka kwenye madhabahu ni kumpokea Yesu Kristo, na utumishi wako utakuwa wenye afya kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa utaelewa hivyo ya kwamba hatutumiki kwa ajili ya kuwa na maisha haya. Mwisho wa yote akasema, njoeni mliobarikiwa na Baba yangu, murithini ufalme uliotengenezewa tayari. Maana nalikuwa na njaa, mlinipa nini? Chakula. Nalikuwa uchi, mlinipa mavazi. Nalikuwa kifungoni, mlikuja. Hasemi ya kwamba niliwapa hiki na kile. You gave your service, ulitoa huduma yako, sio kwamba ili upokee. Alafu ndio anasema mmebarikiwa ninyi. Hiyo ndio baraka. When you serve God, you receive God. Come over into the kingdom of heaven. Hasemi siku hiyo walikuwa walibarikiwa kupata watoto, hasemi walibarikiwa kupata mashamba, hasemi walibarikiwa kupata nyumba, hasemi walibarikiwa kupata cheo. Wale waliobarikiwa at the end of their ministry ni wale waliomtumikia, na hao ndio watakaoingia, sio waliopewa fedha wala chochote kile. It is about spiritual benefit and not material benefit. Na watu wengi wanashabikia haya material ya dunia hii na hii maisha ya mazuri, wanashabikia hayo yote tunapewa kama ambavyo Mungu anawapa hata wasiomjua yeye. Ndio maana jua linaangaza kwa watu wote Ruaraka, mvua ikinyesha inanyesha kwa watu wote Nairobi, wakiwemo waovu na wasio waovu, ila watakaoingia mbinguni ni wale waliomtumikia, walimtumikia wakampokea yeye. Hii ndiyo the real motive for the love of Jesus constrains us. Kama upendo wa Yesu hauwezi kunibidisha kufanya kazi ya Bwana, sina kingine chochote cha kutumainia. Kwa hiyo nikijaribiwa kukata tamaa, when I'm tempted to despair, I must refocus on Calvary. Nikienda Calvary nitainuka tena, nitafanya kazi. Kuna wakati no one will recognize your presence, recognize your ministry, recognize your whatever. Hata kama umepamba jukwaa na hakuna anaye recognize, wewe una seti mitambo, no one is recognizing you, hakuna anayefanya hiki. Don't forget, you serve God in order to receive him. Mungu ana recognize whoever serves him. Kwa hiyo usije ukata tamaa kwa sababu mtu afahamu huduma yako, na usiweke maisha yako ili utumike ni mpaka wakupatie mahitaji, ujaze hiki na kile, maisha yao hivi na vile. Mungu atatupatia mahitaji hayo yote, lakini focus yake sio hiyo, isije ibilisi akaingia katikati. The day of atonement.
Ina hayo matatu katika sehemu ya kwanza leo. Moja, inatueleza jambo kubwa kabisa kwamba ni dhambi za kutokujua zilihusika patakatifu. La pili, dhambi ni mbaya kwa sababu hata ya kutokujua ilileta gharama ya kifo cha mnyama. Tatu, ni vizuri kujua hakuna mtu atafaidika kwa huduma ya Kalvari. Haipo faida. Faida moja ni kubwa tu, ni spiritual. Hii ni kumpokea Yesu, ili akili yangu na akili yako usivali huduma yako kwa wokovu wa watu kwa sababu ya hela, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya cheo. Eti nimekuwa mwaminifu nitapandishwa cheo katika serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hii sio maana ya kutumika. Si tunafanya kazi ya kuunganisha watu na Bwana, na atatutunza mama alivyotunza makuhani wa kipindi kile, na mwisho wa siku aingieni mliobarikiwa na Baba yangu. Mungu atubariki mchana wa leo. Na unasema Mungu nisaidie, nisaidie kuona hayo yote matatu maishani, na nifurahi kumtumikia, nikimtumikia nampokea yeye. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo tunapokwenda kuomba mchana huu wa leo. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana pamoja na watu wako tuliokuja kukuabudu leo. Tumesikiliza neno lako. Asante kutuokoa na mawazo ya kuwa neema ni nyingi, na wakati tunaishi maisha pengine yasiyofaa. Kumbe neema ikiwa nyingi imetushindia dhambi. Asante kutuonyesha ubaya wa dhambi, na asante kutuonyesha kwa nini tukutumikie, na tunashukuru mno kwa wazo hili kuu patakatifu na huduma zake, wokovu umerahisishwa. Tuhifadhi tena mchana huu wa leo na kila mmoja wetu tukiwa hapa na walioko mbali wanaofuatilia katika teknolojia ya kipindi hiki cha mwisho. Asante kutubariki na kuweka vema uelewa wetu kuhusu utumishi huu katika jina la Yesu Kristo. Amina.